Mama Samia simama, waoneshe Watanzania.
Kwa majina naitwa Lea Modestus Kamage, ni mwenyekiti UWT wilaya ya Kakonko. Kwa kiujumla, ilani ya Chama cha Mapinduzi utekelezaji wake ndani ya Kakonko wilaya hii kwa kweli unaenda vizuri. Rais Samia amejitahidi sana kutuletea miradi mingi sana, hususan mashule, hospitali. Kwa kweli wanawake tunafaidika sana wilaya ya Kakonko na tunamuunga mkono 100% kwa 100. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, yuko kipaumbele sana na wilaya hii ya Kakonko. Kwa kweli tunapata mafanikio mengi, tunaneemeka sana. Kiujumla, kichama tuko vizuri wilaya ya Kakonko, kuanzia katibu wa chama, mwenyekiti wa chama mpaka jumuiya zote tunashirikiana tukiwa vema kabisa wilaya ya Kakonko. Utekelezaji wake uko vizuri sana. Tunamshukuru sana rais wetu, mama yetu kipenzi chetu Samia. Tunasema Mungu amlinde, azidi kumuongoza. Sisi wilaya ya Kakonko tunasema hatuna cha kumlipa, bali fadhila zetu ndio tutakazomlipa kutokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina anaitwa Mariam Filipo, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Kakonko. Nipende kusema tu kwamba kwa mwanzo kabisa nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuipendelea sana wilaya yetu ya Kakonko. Pamoja na kwamba bado tunasema kwamba ni wilaya mpya, lakini kimaendeleo inakwenda vizuri. Lakini pia nimpongeze Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali watoto wa kike, wanafunzi hasa wasichana, kwa kutujengea sekondari nzuri sana, sekondari ya Kanyonza, shule ya wasichana. Japo tuna upungufu, lakini tunasema kwamba mwanzo huwa ni mgumu, lakini maendeleo tunayaona. Watoto wanaendelea kukaa kwenye mabweni, watoto wanaendelea kusoma wakitoka maeneo ya karibu. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza na kumuomba pia awe na moyo wa kutuamini sisi wanawake wa wilaya Kakonko. Tunamwambia kwamba tuko pamoja naye na tunamwahidi kura za kishindo sana ifikapo 25. Atakapochukua fomu, sisi tuko bega kwa bega na yeye. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, tuendelee kuchapa kazi pamoja tukiwa kama wanawake, sisi tuko nyuma yake sana.
Kwa majina naitwa Rose Samson, ni mkazi wa Kakonko. Kuhusu afya, upande wa kina mama wameboreshewa zaidi kuliko siku za nyuma. Huduma za mama mjamzito ziko mpaka majumbani, wanatembelewa kwenda kuhamasishwa na kushauriwa, na pia wanashauriwa juu ya lishe. Maana mama anapokuwa na mimba inatakiwa ajue anamtunzaje mtoto ndani ya tumbo. Lazima apewe ushauri wa lishe, apewe ushauri wa kuhudhuria kliniki kwa wakati na kwa muda unaotakiwa. Kwa ujumla, huduma ya afya, tukimpongeza mama wetu Samia, amezisogeza karibu na zimeboreshwa. Kwa Kakonko tuna bahati, tuna kituo cha afya, tuna zahanati, pia tuna hospitali ya wilaya. Zote hizo ni juhudi za mama yetu Samia. Tunatoa pongezi nyingi sana. Na somo la lishe kuhusu afya ya mama mjamzito na mtoto linaendelea kwa wilaya ya Kakonko kwa ujumla. Hata utapiamlo sio mwingi, umepungua. Kwa siku za nyuma kabisa alikuwa anapelekwa Kibondo, akizidiwa zaidi Kibondo nao wanapeleka Bugando. Lakini sasa hivi huduma zinazunguka humu humu wilayani Kakonko. Labda azidiwe sana kwa tatizo linalohitaji huduma zaidi ya wataalamu zaidi, ndio anapewa rufaa kwenda sehemu nyingine. Lakini mara nyingi huduma zinapatikana hapa.
Ndiyo mama oh, mama taifa